Na Mama Dori wote pa. Mkuu, mkuu ishi milele, ishi milele mkuu, anapita. Anapita. Ikaja ikatokea kwa ndugu zake wale waliomuuza wakati hana hela, saa hizo ndo anazo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta hela. Muombe Mungu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu Bwana akukumbuke. Bwana ufanye tofauti ulivyokuwa unafanya. Jamani, amina. Uwe mwaminifu. Na nashangaa watu ambao hawajaokoka wana mahali ambapo wanapeleka sadaka zao. Wako mahali wanapeleka sadaka zao. Watu tuliookoka, yani hebu piga picha mtu ambaye hajaokoka anayetegemea mganga wa kienyeji akifungua duka, lazima mganga wa kienyeji aje kuweka zindiko. Uongo? Anakuja kuweka zindiko. Sasa angalia anapoweka zindiko, akimaliza sadaka anayotoka nayo ni kuanzia ng'ombe na mbuzi na kuku mweusi. Wale jamaa wana mbwembwe. Mbuzi mweusi, nyama ni ile ile tu, wala sio nyeusi, ni ile ile tu. Wanatoa sadaka ya uhakika. Akifungua duka, akijenga nyumba, anamuita mchungaji aje kwa ajili ya mganga wa kienyeji aje kwa ajili ya kuweka zindiko. Sadaka anayotoa ni kuanzia ng'ombe na kwenda juu. Angalia watumishi wa Mungu. Eti juzi kama mwaka umepita, kashirika kamoja pale kanisani kakafungua duka. Yule mtufanyie maombi, tukaenda wachungaji hao wawili, mchungaji kiongozi na mimi msaidizi, tukaenda piga maombi pale, tukaondoa mazindiko, tena pa, pa, vunja ardhi zote zitike hela. Wakati natoka nikaona nafungasha kajuisi eti mpelekee mtoto. Mtu ambaye una usafiri unaendesha, wewe unaendesha kitoa gari tu kwenye fence, anza kuhesabu una 10,000.